Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Lakini tukawa na swali, hawa waliopotea wanajijua kama wamepotea? Tukasema kwa sababu kama mtu kapotea alafu hajijui kama kapotea, anaweza akajiunga na watafutaji kutafuta waliopotea wakati yeye ndiye anayetafutwa. Kuna tumama tukorofi, shetani akasome kasumbufu. Msifikiri wa baba ambao wanakaa humo wanacheza bao kwake tei. Msifikiri wanapenda. Nyumbani hakukaliki. Nyumbani kuna kamama kajini mtu kapepo.
Unanunua simu kubwa la 300,000. Si ungenunua kitochi hiyo 200,000 ufuge kuku, una mawazo wewe? Simu la kufagia hela unajifagia mwenye fya. Fya, unajifagia tu. Amen. Kama hujao angalia ujue. Usioe mke mrefu sana, wewe mwenyewe mfupi akikutanguliza mbele kama mjukuu wake. Amen. Mimi mke wangu kimo kinafanana. Amen. Hata taulo tunajifunika sisi. Amen. Haleluya.
Na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa ni mashahidi. Ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa, lingine tu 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 tu, lingine ke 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 ke.
Kwa hiyo unashangaa tu mume wako na mambo ya kike kike. Unajiuliza huyu baba namna gani? Yaani anacheka kike kike, anaongea kike kike, anaanza kutembea kike kike. Unajiuliza huyu mume wangu namna gani? Vitu gani? Anavaa suruali ya mama trouser, hayana nani, yani yupo yupo, anavaa tu gauni hatueleweki. Mwisho anaanza kutoboa masikio, anasuka manywele. Mnafikiri ni staili, kumbe ni mke wa mtu.
Bwana, watu wengine kanisani hawaji kusali. Wengine wanafuata mademu humo kanisani. Wala hawana hata aibu juu. Humo humo kanisani wanatongoza humo humo. Ibada inaendelea, wanatumiana jumbe, unasemaje ukitoka hapa? Nyie mko Bwana akae nanyi, akae nanyi. Yeye akae na demu wake huyo.
Ni tofauti hiyo. Kwa hiyo hiyo tofauti lazima muijue. Zamani mwenye pesa he can do anything. Anaweza akafanya chochote, anaweza akakutukana, anaweza akakupiga, baadaye ukaenda kufungwa wewe maskini ambaye huna pesa. Anaweza akakuzaba makofi hadharani hata mbele ya mke wako. Polisi watamuogopa, wataenda kule wanasema mzee asema kwangu hapana. Mwenye pesa ukifanya lolote, wewe utafanywa lolote. Mwenye cheo nacho cheo hiki ni dhamana. Huwezi ukamuonea maskini kwa sababu ya cheo chako. Hapana. Nataka mwenye cheo amuheshimu ambaye hana cheo, na ambaye hana cheo amuheshimu mwenye cheo. Watu wote tuko sawasawa mbele ya macho ya Mungu.
Ni mke wangu apendezi. Umempa mafuta yale ya mugando, utafikiri mnyororo wa baiskeli. Mko wa mke wako sio mnyororo wa baiskeli wewe. Leta rosheni ya maana. Wasiwasi ya pili ya kila mwanamke. Wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa. Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Hii mnahitaji huku D.
Titre. Titre.
Yes, kwamba hatujaweka vizuri. Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano. Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano ikatokea, kwa mfano ukafa.
Hivi mimi kwa mfano, hao ndugu zako wataniachia nyumba kweli? Wataniachia magari kweli? Wataniachia mashamba kweli? Unajua inabidi tuandike vizuri. Sasa kwa mfano, kuna masomi mengi sielewi elimu yao ni kitu gani. Umewahi kusoma vitabu vya historia? Vitabu vingi vya hovyo vinatukuza wazungu tu. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa Soso. Wakati wa Kenya wanashinda mule, wanakata kuni, wanawinda wanyama. Kwa nini wao wasiandikwe walikuwa wa kwanza? Awe wa kwanza mtu ambaye aliwakuta wenyeji wako hapo. Unamuuliza huyo mzungu alipelekwa na nani? Na Kamau. Sasa kwa nini mseme Mwafrika wa kwanza kupeleka mzungu alikuwa Kamau? Hasa sisi wanaume ndio tuna matatizo. Wamama wenzetu akishazaa mtoto wa kwanza wa pili ashakuwa scraper. Mnaielewa scraper? Yale magari yaliyo nimeyakuta hapo wameyakusanya kusanya, yanakusubiri kusagwa vyuma. Kweche kweche. Akishazaa katoto ka kwanza ka pili, kakanyonya saa 6 zote zikaisha. Yani akawa kama chapati. Yani alikuwa na mwili umeishaisha kakongoroka. Akienda kule kama narudi huku soko limeshaisha. Anatulia na mume wake hana kwa kwenda. Lakini shida iko na wanaume.
Jesus! Jesus.
Wanaume wana roho ya kutokuridhika. Ndio maana wengine anaanza kutokuwa mwaminifu siku ile ile ya ndoa.
God have mercy upon us.
Wako mbele ya madhabahu, kamama kamejiremba, kametoka saruni, kako vizuri, jamaa limekula suti liko hapa. Anapita binti mwingine, hey! Kijana anaanza kufananisha, nisingefanya haraka, huyu hapa. Ndio maana kuna nyumba zingine, yani pesa, kuiona pesa kabisa, pesa iko ndani ya simu, zinatoka kwa matumizi hapo hapo, zilizobaki zinarudi kwenye simu. Alafu simu yenyewe ina password kama flyover za Nairobi. Yani lazima aende Kisii, arudi Kisumu, aende Mombasa, arudi pa Mombasa Road, aende hivi. Yani mpaka simu imefunguka, kabla ya kuwasha ile password anatuliza kichwa kwanza.
Jesus! Jesus.
Unajua kuna watu wanafikiri yuko shetani wa wazungu na wa Afrika. Shetani ni yule yule. Hii mipicha picha mnayocholewa mingine ni udhalilishaji tu wa kumdhalilisha Mwafrika. Eti wanamchora shetani mweusi alafu Yesu mzungu. Mpaka leo nikikwambia chora shetani na Yesu utachoraje? Muulize jirani yako, utachora Yesu anayefanana na wewe? So utachora shetani anafanana na wewe, Yesu na wazungu? Yaani kuikomboa akili ya Mwafrika tutatumia muda mrefu sana. Na nyie mabinti mlioko hapa ambao mnanisikiliza, hebu wakati mwingine kuweni na huruma na hao kaka zenu. Kuweni na huruma. Yaani unaenda hapo unachukua kitu bure, unafikiri yeye ana duka, ana kiwanda. Unachukua gauni bure, unachukua viatu bure, unarembo, unasema yule yani ni kaka yangu. Shindwa kabisa. Kaka zako uliozaliwa nao mbona hawakupi? Kwa ndio maana wakati mwingine watu wanakulaumu tabia ulizo nazo, lakini wengi tabia zimetokana na familia ulikolelewa.
Wengine tabia ya ukatili ulionao sio ya kwako, ilipandwa na wazazi. Umekulia kwenye familia ambayo ngumi kilikuwa chakula cha jioni. Yaani matusi ilikuwa ndio misamiati ya pale nyumbani. Yaani pale nyumbani ukiwa mtoto ulikuwa unafanya maamuzi ya kuamua ngumi za wazazi ambazo hazina refari, hazina filimbi. Wanapigana ngumi hapo, wewe unaingia katikati, baba acha. Na wewe wanakupa miteke, unaenda kuangukia kule, mama acha. Alafu umekulia kwenye familia ya ngumi ngumi ngumi. Alafu na wewe unakuja kuolewa, tukutarajie uwe mtoto wa aina gani?
Mheshimiwa, muda wangu ni mfupi, ngoja niende sasa haraka haraka. Mheshimiwa Chenge ametoa ushauri mzuri tu, ametoa shukrani, amezungumzia kuhusu barabara zake alizoziomba ambazo kwa kweli napenda kukiri Mheshimiwa Chenge, ile barua nimeshaipata kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutaangalia ni nini cha kufanya. Amesema anashukuru kwa fedha zinazotengwa kwa ajili ya barabara ya Lamadi Bariadi, fidia zilipe kwa watu wa Usagara Kisesa. Usagara Kisesa hawatalipwa fidia. Ile barabara imeanza tangu enzi za ukoloni, tangu enzi za Ujerumani, ilijulikana kama barabara T8, na wale watu wamejenga kwenye road reserve, na ignorance of law is no defense. Kama wanaona wanaonewa waende mahakamani. Na bahati nzuri sisi tumeshawahi kupelekwa mahakamani tulipobomoa nyumba kwa nyumba za Ubungo kwenda Kimara, tulipelekwa mahakamani na kesi hiyo ni namba, ilikuwa kesi ya Baus and others, kesi namba 39, na aliyoisimamia alikuwa Mheshimiwa AG hapa. Walitushtaki maprofesa na nani na tulishinda. Na yeye ilikuwemo nyumba ya mjomba wake ikabomolewa. Najaribu kuzungumza ukweli kwa sababu sheria ni msumeno. Tusiwe tunapitisha sheria hapa halafu tunarudi nyuma watu tuangalie kulipwa fidia. Jimboni kwangu watu wamebomoa nyumba. Hata mimi ukuta wa marehemu baba yangu nimeubomoa, ulikuwa kwenye road reserve.
Usipokuwa tayari kuliwa kidogo huli. Uliwe kidogo utakula. Sasa unataka kula tu bila kuliwa? Sina maana hiyo.
Sasa Waziri Mpango, wewe unaishi maisha mazuri. Kama uzalendo ni kuwa maskini, kuishi vibaya, kuendesha gari mbaya, tuoneshe wewe mfano huo wa uzalendo. Kwa nini wewe hutaki huo uzalendo? Huo uzalendo wa kutokukaa sehemu nzuri ambao mnataka muwaaminishe Watanzania kwamba uzalendo ni umaskini. Kwa nini wewe upendi huo uzalendo? Kwa nini unaendesha V8 ya serikali, mafuta ya serikali, una wasaidizi, nyumba nzuri, wote humu bungeni, wote nyie. Hampendi uzalendo nyie? Mnataka uzalendo huo kwa watumishi wa umma tu.
Nataka niseme ukweli tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa. Unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo.
Mmeingia mmekuta gunia la mahindi shilingi 100,000. Sasa hivi gunia la mahindi haliwezi kununua hata mfuko mmoja wa mbolea. Ili ununue mfuko mmoja wa mbolea unahitaji kuuza mahindi gunia 3. Serikali inayopigania wanyonge, wanyonge mnaojiita ni nyie mnaoendesha ma VX, lakini wanyonge wa nchi hii hakuna mnyonge hata mmoja mnayempigania. Na mimi nilitegemea Mpango muingie hapa, msijisifu serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka mitatu mmepunguza wanyonge milioni ngapi?
Mnataka kuindoctrinate watu mambo ya ajabu. Mnataka kuaminisha watu eti umaskini ni sifa, wakati nyewe wenyewe mnaogelea kwenye maisha mazuri.
Tunataka Tanzania mpya. Hilo ndio lengo langu. Na ndio maana hata nilipofika hapa sikusema CCM oye. Kwa sababu yapo yaliyokuwemo CCM yalikuwa majizi sana kuliko.
Mwaka uliofuata mmetenga bajeti ya maendeleo trilioni 12, na bila aibu kila mwaka mnaongeza digit na namba hazidanganyi. Mwaka huu mmetenga trilioni 12, mkatoa ile ile trilioni 6, asilimia 57. Sasa mimi najiuliza, hizo pesa mpango mnazotuambia mmekusanya kuliko wote, mnalalia au ziko wapi? Kwa sababu kwa wananchi hazipo, kwenye ajira hamna, kwenye barabara hatuoni, kwenye halmashauri leo mnaondoa Capital Development Grant, Local Government Capital Development Grant mmeiondoa kwa sababu kila siku inawaletea kweli, hamjapeleka hata shilingi 100. Tarime mwaka 2016 mkupeleka, 17 mkupeleka, 18 mkupeleka. Pesa zote tunazofanyia maendeleo, tumejenga vituo, tumejenga barabara, own source ya wananchi wa Tarime, hakuna shilingi 100 mlioleta mpango. Pesa hizo ziko wapi? Ziko wapi hizo pesa ambazo mnakusanya?
Mtu anaharibu hapa halafu mnamuhamisha. Anatakiwa mtu akiharibu hapa anaharibikia na yeye hapa hapa, kama ni kufukuzwa kazi anafukuzwa hapa hapa. Kwa nini wahalifu tuwe tunawahamisha?
Na inawezekana wenzangu hawajawahi kupita bandarini. Ukipita pale bandarini, usumbufu uliopo, unaweza ukalipa TPA ukaambiwa leo sijui poto, sijui RC hayupo. Mnakaa hata wiki mnasubiria makota wiki na storage inasoma. Jamani, hatuwezi tunasomesha watoto wenye digrii zao, watu IT, halafu tunang'ang'ana kukaa analog. Mimi mwenyewe ninatoka kwenye analog sasa hivi ni doctor. Niangalieni vizuri. Natoka kwa sababu naendana na wakati. Ningepewa hii doctor ya heshima miaka 10 iliyopita nisingeelewa, lakini leo tukompiti mimi na mtu anayepinga hapo, tukakae kwenye TV watu watusikilize, tumwage material. Hatuwezi kuwa na degree ambazo hazija kizungu mnasemaje? Hazija qualify, yani.
Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo? Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao.
Mwenyekiti, mwaka 2016 2017, mwenyekiti, serikali hii inayokusanya kuliko zote ilitenga bajeti ya maendeleo trilioni 11.8. Trilioni 11.8 kwa mujibu wa kitabu hiki hapa cha kamati. Pesa za maendeleo zilizokwenda ni trilioni 6.4 ambayo ni asilimia 55. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana yake ni kwamba asilimia 45 ya miradi yote ya maendeleo iliyopangwa haikufanyika kwenye mwaka huu. Asilimia 45 ya miradi ya maendeleo. Ina maana shule asilimia 45 hazikujengwa, maji asilimia 45 hayakwenda kwa wananchi, barabara asilimia 45 hazikutengenezwa, miradi yote iliyoibuliwa kutoka kwa wananchi 45% haikutekelezwa. Serikali tukufu inayokusanya kuliko zote ya kina Mpango.
Mungu wakati mwingine anakuinulia marafiki usiowajua, wako nyuma yako lakini wewe huwaoni, ila wakati wa shida ndipo wanapojitokeza. Na wale uliofikiri ni marafiki, wakati wa shida wanapotea. Kuna watu nilikwambia ni marafiki kwa sababu Wanakutoa upepo. Yaani kuna kitu wanachofaidi kutoka kwako. Siku kifirisika hautawaona. Six pack bila hela, wewe ni robot kabisa. Unawekaje ma six pack alafu huna hela? Sasa mabinti wa siku hizi wanataka hizo. Atazitaka siku moja tu, akipapasa papasa kachoka nazo, anataka hela. Kitu cha maigizo kinachosha. Waulize wanandoa, wanandoa punga mikono namna hii. Umewahi kuona ule unyenyekevu wakati wa uchumba? Ule ni wa maigizo. Mtu anapokuwa katika uchumba, kwenye mahusiano ya mwanzo, kila mmoja ni mnyenyekevu, lakini ule unyenyekevu sio uhalisia, ni pretend. Yani mtu ana pretend kitu ambacho hakipo ndani, ni wa maigizo. Ukimwona tu mwenzako mbele unavaa uhusika fulani hivi wa unyenyekevu, unakuwa mpole, unabadilisha kusema, unabadilisha kila kitu, mpaka wakati mwingine kucheka, unabadilisha kila kitu, yani unakuwa mpole kweli kweli, mpaka mwenzako anasema nilichelewa wapi kupata kiumbe kama huyu.
Nyumba nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia ugomvi hawalali. Ukilala unasukuma ndio unafaa kulala. Kama studio ujue. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Masomo yafanane. Hata ukienda kwenye msiba, zungumza masomo yanayofanana na msiba. Usiende kwenye msiba wa watu ukasema msiba oye, wewe utapata tabu mpaka utaelewa. Amen. Umri miaka 60 unaenda wapi? Ukitembea kama unacheza step, tulia wewe. Mwanamke miaka 55 maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Unapokelewa na nani? Parachichi zote zimeanguka. Mtu akikwambia ondoka, mwambie nirudishie parachichi zangu zisimame vile vile. Amen. Unatazama mitume na manabii nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sisi tumechoka huku. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba hapa kanisa likajengwa mpaka utafute hela. Sio haleluya jenga kanisa mtakufa na kanisa halipo. Funga hata miaka mingapi, tafuta na hela. Amen. Ndio maana vijana kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Wallet hilo hamna kitu, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura. Anatengeneza ulinzi tu. Wakina mama mipochi hiyo hamna kitu, mna wanja na lipstick tu. Anatengeneza ulinzi tu, mwambie jirani yako ni ulinzi tu.
Mitoto isiyokwenda kanisa, umefuga nyoka ndani ya familia, na hiyo mitoto itakusumbua. Ndio maana siku hizi wazazi wanatembea na funguo, akiingia chumbani korokochokorokocho, akichukua cha kuchukua, akirudi korokochokorokocho, kwa sababu yuko na nyoka. Heri kulala kwenye kona ya nyumba kule juu kuliko kulala kwenye kitanda kizuri na mwanamke mgomvi.
Wanawake hawahitaji mali sana, wanahitaji mahaba. Mahaba. Amen. Hata kama mnalala chini anahitaji mahaba. Mimi mke wangu hapa aliniona bonge la giant. Kimoiki hiki aliniweka kwenye viwango. Ile pendo la wazimu usikii, uambiwi, huoni. Mpaka muoane, hata kama na mguu mwembamba kama mkono utaona kama guu la tembo. Utaliona wakati mmeenda theater kumbe una mguu mwembamba, pendo. Kila mtu alipata mke wake mahali pake. Kwenye msiba nyewe mnalia anapata demu. Jamaa hapa tungewasimamisha kila mmoja, hata bishop aseme alimuona wapi, ungecheka. Kwenye ajali nyewe mnasikitika, anaomba namba ya simu, namba yako. Hata hapa wengine wanapata mademu hapa hapa. Tunakula ubwabwa, anapata demu, uko wapi? Uko peke yako. Mimi mke wangu nilimpata hospitali, daktari, nimeenda kutibiwa, nikamwambia tulia kwanza, nina ugonjwa mwingine. Ule ugonjwa wote ulipona. Nilipomwona nywele kama Mwarabu, bonge la guu, mke wa mwenye nguvu, mke wa mshua, Nikamwambia tulia, usinitibu ule ugonjwa kidogo umetulia daktari. Akasema wewe una akili au una akili? Nikasema tulia kidogo. Kumbuka lile pendo la mwanzo mlikuwa mnakula mate limeishia wapi? Yale majina ya mwanzo kwa unamuita yameishia wapi?
Yale majina ya mwanzo yale, blanketi, sweet, bread,
Sasa wewe mke wako kuheshimu kwa kipi? Akisema naomba ya mafuta sina. Ana nini sina. Sina. Mwisho anajiuliza nimeolewa na John sina. Nimeolewa na nani? Yaani yeye kila kitu sina. Sina. Sasa huyu mbona nieleka? Nimempata wapi John sina? Wanjohi. Sasa wewe fikiria mtoto anaitwa Wanjohi. Wakati wazazi baba na mama ndiye ndio Wanjohi. Huyu mtoto hiyo Wanjohi mnaitoa wapi kwake? Ndio maana kuna nyumba zingine, yani pesa, kuiona pesa kabisa, pesa iko ndani ya simu. Zinatoka kwa matumizi hapo hapo, zilizobaki zinarudi kwenye simu. Alafu simu yenyewe ina password kama flyover za Nairobi. Yani lazima aende Kisii, arudi Kisumu, aende Mombasa, arudi pa Mombasa Road, aende hivi. Yani mpaka simu imefunguka. Kabla ya kuwasha ile password anatuliza kichwa kwanza.
Jesus! Jesus.
Mke wako kabisa, mke wako wa ndoa kabisa, uliyesema nakupenda mpaka kufa, amekosea kidogo, unapiga mpaka unakaribia kuua mke.
Jesus!
Kisa amevunja chupa ya chai.
Jesus. God
Yani kwake chupa ya chai ya thamani kuliko mke. Kisa sijui kaendesha gari kagonga. Yani gari la thamani kuliko mke. Kisa kuna vitu fulani ambavyo havikwenda sawa. Mtu anapiga mpaka anataka kuua kwa ajili ya vitu. Mtu anamzira mtoto wake kabisa, anamwambia kuanzia leo wewe sio mwanangu kabisa. Kisa kachukua gari bila ruhusa. Kwa hiyo bora baki na gari nyumbani, mtoto aondoke. Yani linda heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuwaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Sumbawanga, hawapati. Wanawake, mnaonaje siku moja moja tuwe tunawaachia simu zetu? Wangapi wanasema hiyo sawa? Namsikia mama mmoja huko anasema hawawezi. Na nyie mabinti mlioko hapa ambao mnanisikiliza, hebu wakati mwingine kuweni na huruma na hao kaka zenu. Kuweni na huruma. Yaani unaenda hapo unachukua kitu bure, unafikiri yeye ana duka, ana kiwanda. Unachukua gauni bure, unachukua viatu bure, unalemba, unasema yule yani ni kaka yangu. Shindwa kabisa. Kaka zako uliozaliwa nao mbona hawakupi?
Simba we! Ndugu zangu, mimi pia ni mpenzi wa michezo ndugu zangu.
Kama una hamu ya kuolewa, hao wanaokudai waambie nioe. Mimi nimeiva nasubiri kuliwa. Lakini siliwi polini. Naliwa baada ya mchungaji kutia sahihi na mimi kutia sahihi kwamba nenda binti yangu kaliwe kwa amani. Nikaliwe nyumbani. Sio mtu nachezewa hovyo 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 mitaani.
Le monde part en couille.
Unashangaa alikuwa anafika nyumbani saa 10, saa 11 akitoka kazini, leo anaingia saa 2. Unamuuliza leo mlichelewa? Anasema tulitoka muda ule ule. Mbona leo? Anasema na wewe kwani mimi niwe nashinda hapa nimekuwa paka? Mimi unajiuliza sasa hii imetoka wapi tena hii? Zamani alikuwa anakushirikisha akipata mshahara, leo hata mshahara huoni, mambo yanaenda kimya kimya. Zamani alikuwa anakushirikisha vitu fulani fulani. Mwigizaji amechoka, ukimkanyaga unaambulia tusi moja la nguvu paka.
Unashangaa ni yule ambaye alikuwa ananiomba msamaha nikimkanyaga, leo amekuwa tofauti. Mwigizaji siku zote huchoka.